Ilisambaa kwenye mitandao ambayo hoja kubwa ilikuwa inaletwa pale ni kwamba tumechukua mkopo wa dola bilioni 2.5, takriban trilioni 6-7, na in exchange of what? Exchange ya kuwagawia bahari na madini yetu. Sasa na mimi nitoe changamoto kwa waandishi wa habari. Mkisoma hizi habari, sifa mojawapo ya journalism ni ile critical engagement. You need to engage the information you are receiving. Kwanza, huu sio mkopo wa kwanza ambao tunaopokea kutoka mataifa mbalimbali hapa duniani. Nadhani kila siku mnamsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha akisoma bungeni kwamba nchi yetu imeshakopa matrilioni mangapi. It is not the first one. Na hakuna mkopo hata mmoja ambao tumewahi kupokea kwa maana ya kuweka rehani ya rasilimali yetu mojawapo, hasa rasilimali za asili, haupo. Lakini pili, sio mkopo wa kwanza kupokea kutoka Korea. Actually katika framework agreement hii ni ya pili. Na katika hizi 2.5 bilioni moja ni mabaki yaliyobaki kule imeingia kwenye mpango wa pili. Tulikuwa tumekopa bilioni 1, sasa imesogea tukatumia milioni 500, hii ndio inakuja kuikomoa kwa ni 2 bilioni, ukijumlisha yale tuliyoibeba inakuwa 2.5 billion dollars. Lakini tulichosema hapa muhimu ni kwamba kwanza kukopa ni muhimu kwa sababu ni moja ya nyenzo ya kupata capital, ni moja ya kujenga uwezo wa serikali kutoa huduma kwa wananchi wake, ni moja ya nyenzo ya kujenga uchumi wetu. Muhimu ni kwamba moja, mnakopa kupeleka wapi na kwa masharti gani? Na tumeweka wazi masharti ambayo tunayo sisi kama nchi. Tumeshajiwekea utaratibu kwenye sera zetu za kifedha. Namba moja ni kutumia kadri iwezekanavyo mapato ya ndani. Ndio maana tunapambana kuongeza uwezo wa ndani kwa maana ya mapato kupitia kodi za Watanzania, na ndio maana kila siku tunapandisha. Lakini ya pili, inapokuja kwenye swala la kupokea mikopo na misaada, kipaumbele cha Tanzania ni kuchukua mikopo ambayo sio ya kibiashara, kwa maana ya commercial loans, ambayo moja ina interest ndefu sana, lakini pia muda wa kulipa ni mfupi. Kwa hiyo sisi kipaumbele chetu ni kuchukua mikopo yenye masharti nafuu. Lakini tatu, kipaumbele chetu kichachukua mikopo inakwenda wapi? Tunachukua mikopo kwa ajili ya kwenda kwenye productive sectors na kujenga uwezo wa nchi. Kwa hiyo tukopi hapa kwa mfano for consumption. Sasa tuanze kununua magari, si tuanze kununua kulipana mishahara. Hapana, tunakopa kwenda kwenye productive sector. Ndio maana katika ule mkopo wa kwanza tulijenga Mloganzila, tukajenga daraja la ili hapa la Tanzanite. Kwa hivyo huu mkopo kwa vigezo vitatu. Moja ni mkopo ambao ni miaka 40, tutalipa in 40 years. Pili, kwa interest gani? Interest yake kwa maana ya riba 0.01%. I think Minister, I'm correct. Sasa unapopewa mkopo riba ya 0.01, huo mkopo kimsingi ni nchi yako imejenga sana uwezo mpaka kukubalika kwa kiwango hicho. Lakini la tatu, unaanza kulipa lini? Unaanza kulipa mwaka wa 26. Yaani mpaka ulipotoka leo, mpaka ulipoanza kupewa hela unaanza kulipa baada ya miaka 25. Na unapeleka wapi? Unapeleka kwenye kujenga uwezo wenu. Kama hivi tunaenda kujenga chuo cha Tehama, peleka kwenye afya, kwenye elimu, kwenye productive sectors. Sasa utakataa mkopo huu kwa sababu gani? Kwa hiyo hiyo ndio tuiweke. Kwa hiyo hayo masharti ambayo yalitajwa hayapo na tumefafanua. Mheshimiwa balozi wetu pia amefafanua, waziri wetu wa mambo ya nje amefafanua, kwa hiyo tumelieleza na turudie tena kulisema hivyo. Lakini waziri wa fedha yupo hapa kutoka Zanzibar. Tumepokea mkopo mwingine shilingi bilioni 422 kwa ajili ya kujenga hospitali ya kisasa kabisa kule Binguni ambayo ilikuwa imekwama kwa muda mrefu, lakini kwenda kuboresha sekta nyingine ya matibabu. Sasa mikopo yote hii ni muhimu, lakini nimalizie tu kwa kusema kama waziri mwenye dhamana ya mipango katika nchi ni kwamba tunazingatia sheria zote za nchi katika mikopo hii na kwamba tunakwenda kwenye maeneo ambayo yana tija, na mkiona Mheshimiwa Rais amesafiri kwenda maeneo kama alivyosema waziri wa mambo ya nje mara nyingi ni maeneo ambayo ni kwa faida ya Watanzania lakini kwa faida ya nchi. Naomba kwa sasa niishie hapo, nashukuru sana.
Asante sana Profesa.
Nukta TV.